Jaribu tena kuja kwangu, nitakufanya kitu kibaya. Utanijua mimi ni nani. Shenzi wewe.
Nani?
Steve hapa.
Mume wangu.
Wewe si bingwa wa kuondoka? Ah, nenda mimi naongea bro.
Ah. Mambo vipi?
Niambie Fresh.
Faisa. Eh bana.
Niambie sasa.
Kuna jambo nataka tuongee kidogo hapa hivi.
Sawa sasa. Kuna shemeji yako ndani huko.
Shemeji? Ah, kuna shemeji?
Eh.
Ah, okay.
Kwa hiyo nadhani baadaye utatafuta.
Ah, okay, basi baadaye
tutazungumza.
Sawa. Ujaribu basi kunicheki mapema eh?
Na nitakucheki.
Jambo muhimu sana. Ah, okay, poa.
Karibu.
Ah, okay. Ah, tunashukuru sana. Asante sana.
Karibu basi.
Mdogo wangu, haya mambo unaweza usielewe, lakini ndoa ndivyo zilivyo.
Sasa wewe unatakaje?
Ah, nice bana, kuna mtu mwanamke wangu anatembea naye. Kuna mtu anatembea naye.
Okay. Huyo mtu unamjua?
Yeah, namjua. Anaitwa Pasco.
Pole sana kaka. Na feel maumivu yako unajua. Hata kama mimi sijawahi kuoa, lakini kuna maumivu nayasikia.
Of course mimi nataka tumtrack tuweze kupata ushahidi kamili.
Hilo swala dogo sana kwangu. Sawa. Utanipatia 150,000.
Tatizo sio pesa. Ninachotaka ili swala lifanyike. Lakini sitakupa hiyo 150,000 yako. Nitakupa 100,000 ndugu yangu.
Kwa sababu ni wewe, nitakusaidia. Lakini ni kazi kubwa pia, lakini natakiwa uwe na moyo sana kwa sababu inatakiwa siri kidogo, unajua hizi kazi.
Nitashukuru sana mdogo wangu.
Sasa tofauti na huyo jamaa kuna mtu mwingine labda unamuhisi?
Hapana. Natumai ni yule yule tu.
Pole sana bwana.
Sasa details zote ziko hapa.
Amani sasa hii kazi ndogo tu. Hii kazi ndogo nitakupa ripoti kamili. Hii imeshaisha sasa. Na unajua bwana, muda mwingine hawa wanawake ni kuishi nao tu kwa akili. Kwema kabisa.
Shwari, tunaweza tukaongea?
Ah, sawa, nakusikiliza.
Hivi lao unajikutaga nani wewe?
Kivipi sasa?
Ukiniuliza kivipi ni kwamba ni madharau au nikumbuke?
Ah, ni wewe.
Sikiliza nikwambie. Cha kwanza, achana na mdogo wangu Rose. Then cha pili, kaa mbali na Mary. Na ukiendelea nitakufanya kitu kibaya kabla kesho jua halijazama na hutaamini.
Huna jeuri hiyo wewe. Sasa sikia.
Ukitaka nisikuweke kwenye ile video, sawa eh? Wewe nitengenezee milioni hii moja, mimi nitajua nifanyaje, kwa sababu kwenye kutuma nitakukata, hautaonekana. Afu huyu Mary huyu niachie mimi, ila ukiwa mkaidi nitatuma, sawa eh? Nikituma nabomoa huku, nabomoa huku, unaharibu. Mimi sina hasara. Unataka kunipige? Ah, nipige. Eh?
Sasa unajifanya mtoto wa mjini. Najua cha kufanya.
Sasa kaka, nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie. Kuna boya mmoja mimi nataka tumkamate, alafu tumfue haswa yani.
Sasa hiyo sikwisha. Huyo boya yenyewe ni boya aina gani?
Aha. Rafiki yangu mmoja anafunga ndoa wiki 2 zijazo. Sasa kuna mtu anataka kuingilia hapo kati ndoa isifanyike.
Mkuu, hayo ndio mambo yangu, ila ninachotaka kukuhakikishia swala la kuua itakuwa ni no.
Hapana, mimi sitaki auawe. Nachotaka ni kwamba tumteke, halafu nipate simu yake, then baada ya hapo nitajua nini la kufanya.
Hiyo imeisha. Na wewe unachotaka kazi ianze muda gani? Ni sahihi ama la? Na hiyo kazi utanipa shilingi milioni 2.
Hapana, hakuna milioni 2 hapa kaka, nitakupa milioni 1, na kama itawezekana hiyo kazi ingeanza mapema. Nachohitaji jamani adakwe.
Sasa hiyo si imeisha. Wewe fanya tu utaratibu, hiyo milioni 2 unanipa sasa hivi ama utaniingizia kwenye akaunti yangu? Fanya chap nitende jambo.
Hivi baby, ikatokea nikafa leo, utakuwa na mtu mwingine?
Kwa jinsi mapenzi unanipatia, kwa uzuri unakuwa nao, na kwa siwezi kumpenda mtu mwingine.
Angalia, lakini mimi nakupenda, lakini ina maana zile ahadi na maneno yako tulikuwa ni bure, Zawadi.